Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Leo nakuletea video hii jinsi ya kupiga muhuri kwenye sabuni yako ambayo itakusaidia katika kujitangaza na kuweza kupata soko zaidi. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama umpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Kama una maoni utakomenti hapo. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana.
Okay, kwanza kabisa tuna kitabu chetu hiki hapo, Jiandalie Ajira, kina masomo mbalimbali ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani na zile zisizokuwa za viwandani. Ina vipimo ya masomo yetu yaliyopo humo, masomo yako mbalimbali, sabuni ya maji, sabuni ya magadi na vitu kadha. Kitabu cha pili ni hiko Sunrise, sabuni ya magadi na tiba. Kitabu hiki ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp. Kina utengenezaji wa sabuni za magadi na pia sabuni za tiba zile za asili, za kahawa, za mkaratusi, za mwani na sabuni kadha wa kadha. Kitabu kingine Sunrise Usindikaji Unalipa. Kitabu hiki kimehusu mambo ya usindikaji, ni kama pilipili, achari, kusindika ndimu, peanut butter, viungo, ungalishe na vitu vingine kadha wa kadha. Vitabu vyetu vyote ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp au email. Asante sana, twende kwenye somo la leo.
Mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, kila siku nakuletea kitu kipya ili uweze kujifunza. Ndugu mpendwa mtazamaji wa chaneli hii pendwa ya Sunrise TZ, nipende kuwashukuru ambao mme subscribe mpaka kufikia kiwango hicho cha K10 subscribers, sio kiasi kidogo. Mimi binafsi nafurahi sana toka nimeanza hadi leo mmenisapoti. Leo nakuletea jinsi ya tuifahamu muhuri ambao unatumika kutengenezea, kuweka kwenye sabuni na kuweza kuuza. Nimechukulia sample ya sabuni hii hapa. Hii sabuni imeandikwa Jamii. Umeona muhuri wake ni huu hapa. Kwa hiyo huu muhuri una udesign, sio wewe. Unachofanya unapeleka kwa fundi mche wa sabuni au kile kipande cha mbao cha kukatia. Ngoja nikuonyeshe. Kama hizo unavyoziona hapo, umeziona hizo, hizi ndio vipande vya mbao vya kukatia sabuni ambazo tumekuwa tumezitumia. Video za kukata zote nishawaonyesha, kila kitu nishawaonyesha, au jinsi ya kudesign hivi vitu nishaonyesha. Ila urefu wa hapa ndo hapa ni usawa na urefu wa hapa, usawa urefu wa hapa na hapa, sawa, miche yote ni sawa hii. Kwa hiyo wewe unapelekea huu mche, yeye ana design anaweka ndani humu muhuri ambao yeye wewe unautaka kwa jina. Mfano huo muhuri tuite jina la mfano tuite jina zuri tu ambalo tuliite mfano Sunrise Soap. Kwa hiyo huko ndani ya muhuri ata design laba kama hii unavyoona, afu kisha atamwambia agawe pati ngapi kama hii, alafu kisha maliza hapa, unaona kama hivi akisha design, wewe utakuwa ukishakata sabuni yako pale ikiwa mbichi vile, sio mbichi sana, unakuja unaweka hapa, afu kisha unagonga huko. Unagonga huko. Sasa unaona hapo, ukishagonga humo, kwa hiyo inatokea kama hivyo, tayari unaingia sokoni na kuleta kuuza. Sio huwezi kuiga jina la mtu au nini, unaweza ukadesign jina lolote ile ambalo wewe unakuwa unalipenda. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi sana ambacho nilitaka nikuelekeze leo, jinsi ya kudesign muhuri mzuri ambao utatumika katika kutengeneza sabuni au kuweka muhuri kwenye sabuni yako. Natumaini umependa somo hili, unaweza ukadondosha hapo comment na mimi nikakusaidia. Nikualike sana kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, tunafundisha na kusimamia wajasiriamali mbalimbali ambao wanazalisha vitu mbalimbali, sabuni hizi pia, na grupu langu jipya la sabuni za tiba, wale ambao wanataka sabuni za tiba kama zile za aloe vera, za kahawa, za mwani, za mkaratusi, zile sabuni za aina mbalimbali, karibu sana. Nitakupa mwongozo, utajiunga kwenye hilo grupu, utajifunza. Be positive, ujasiriamali ni ajira. Kwa hiyo unaweza usifanye za magadi ukafanya za tiba. Niwape siri. Ya tiba inawezekana kipande cha kutoka hapa hadi hapa, hapa hadi hapa. Hiki kipande kimoja ukikitengeneza, ukakitoa labda cha mchele, ukakiuza zaidi ya 2000. 2000 tu kipande kimoja. Huu mche wote unauzwa shilingi 3000 let's say. Reja reja. Ila ukiuza huu hapa ya tiba, maana yake hapa 2000, 2000, 2000, 2000, 2000. Vipande vingapi? Vitano. Vitano mara 2000, 10,000. Za kupewa, changanya na zako. Amka kijana, ujasiriamali ni ajira. Niwatakie siku njema, ila twende tukaone sabuni zingine ambazo tumezikata na kupiga muhuri kama hii ambayo nimeonyesha hapa. Ngoja tuzione. Okay, sabuni yetu tumeshaweka muhuri kama hiyo unavyoiona hapo. Hizi ndo kazi ambazo tunazifanya sisi Sunrise. Ni Mwalimu Salanga, si mtu mwingine, kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Hii niko wapi hapa? Niko Manyara. Hapa niko Manyara Babati.
Kwa hiyo hizi ndo kazi ambazo sisi tunazifanya. Kama unahitaji kujifunza, njoo WhatsApp, omba mwongozo wa kujifunza. Kuna gharama utazichangia, hizi haziwezi kukwepeka, na unajua elimu ni gharama, ujinga gharama zaidi. Nikutakie siku njema, Mungu akubariki. Bye bye. Naitwa Mwalimu Saranga au Fasadi Mohamed Saranga. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na watu wengine waweze kujifunza. Bye.